Uongo.
Eh, ni polisi. Si ako na huyu ni CID.
Sitaki mambo za mapolisi mimi.
Ako na CID hapo kando. He's crying. Nyakwar ni kudate. Sini.
Haki ya mama hana kazi.
Lakini mi niko na mwanaume, pole. Nilishatoka soko baby boy. Hmm? Kwani nilizaa na nani? Si watoi wangu wako na buda yao. Watoi wangu wanakwanga na baba. Hiyo lipstick ni gani? Si nimewahi kukuonyesha mama. Golden sasa. Golden heart. Uko Coast? No, niko hapa. Hebu niwamulike mali niko. Niko huku. Nani anajua huku? Pengine mmoja wenu anaweza kuwa anajua. Ndio hii. Tuko kwa msituni, huku ni forest. Akipeleka kwa waga. Acha nionyeshe hapo mali tuko. Lakini tumefukuzwa, tumeambiwa tutoke juu tunapiga kelele. Tumeambiwa tunapiga kelele tutoke. Sasa tutanini? Tutaenda huko kwingine kutao.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yako drama. Na tena tuko hapo kwenye kwako ulivyokonda kama ng'ombe, mbavu zako zinahesabika. Imagine sahii umevaa kigodoro na dera, umevaa kigodoro na dera.
Usiite watu mwanono na wewe mwenyewe unatembea hapo na chibonge kando yako.
Akwambia ameonekana hunters basi kutoka kwa kumbe ako
Ako wapi?
Mwenyewe ameogopa
ako
Shauri yako mama.
mpaka akasema kamera itoke.
Umefungua live?
Ati kuna mwingine anasema Hunters Kasarani ni wapi huko?
Wachana na wao waongee tu. Mimi sina shida na mtu.
Usiwape attention. Hawa mama bila jina yako hawezi, hawezi, hawezi. Hawa mama bila jina yako, they can't survive.
Imagine wamefungua live wameniweka green screen.
Hawezi survive bila jina yako. Ati alafu unapanda hapo juu nauliza shida yenu ni gani? Si muone mchukue hizo makali za maloni pia nyinyi wape pesa. Ati Jennifer, Cindy, Nyakwar makali zao ni mzaloni. So ni zaloni. Nyinyi mmekalisha makalio chini. Muongele mambo za watu, chukueni hizo makali za maloni ziwalipe. Pia tutoshane.
Na mbona wanapenda kuniongelelea na mimi hata sinanga hiyo time.
Eish. Ati Jennifer huo Meru, Jennifer huo Meru. Shida yao ni gani? Na venye hawana balance ya mwili pia. Wanakaa kutembea na mkokoteni. Hata mkokoteni kwa trist wanakaa kubeba na wheelchair. Hiyo miguu za Mwakio hizo zinatoshana nini miguu za buffalo. Pia ni mtu ukaa chini anaongelea watu.
Wamekwambia unimulike alafu nini fanyike?
Ati mulika huo mwenzako tuone kama shingo yake haijafika kwa amenona shingo iko.
Mwambie mimi sinanga hiyo body yenye anafikiria, hiyo kubwa hiyo kabisa hiyo yenye na wanapenda kunidiscuss.
Na hiyo kitu moja kushinda mentusi na mwizi wa mabwana, nitawaimbia mpaka maguka zenu.
Na ninakuanga nimefanyia Mwakio nini shwari.
Hakuna, si mwenyewe ameshinda na maisha yake mwenyewe. Mama mzee anakaa pale pa Wangechi. Kama basi alikuwa ameadvise atoke Nairobi basi aende huko Urunda huko.
Nyakwara foem bera inya mama na. Sadini Joffrey anakufa nini?
Ati amekunywa sumu na yeye, uongo mtupu.
Uongo.
Umeenda? Huyu anaitwa aje? Amekwambia nito huyu.
Nani? Ni manager nani? Anafanya huko.
Huyu.
Si ni polisi?
Uongo.
Eh, ni polisi. Si ako na huyu ni CID.
Sitaki mambo za mapolisi mimi.
Ako na CID hapo kando. He's crying. Nyakwar ni kudate. Sini.
Haki ya mama hana kazi.
Lakini mi niko na mwanaume, pole. Nilishatoka soko baby boy. Hmm? Kwani nilizaa na nani? Si watoi wangu wako na buda yao. Watoi wangu wanakwanga na baba. Hiyo lipstick ni gani? Si nimewahi kukuonyesha mama. Golden sasa. Golden heart. Uko Coast? No, niko hapa. Hebu niwamulike mali niko. Niko huku. Nani anajua huku? Pengine mmoja wenu anaweza kuwa anajua. Ndio hii. Tuko kwa msituni, huku ni forest.
Kipeleka kwa waga. Acha nionyeshe hapo mali tuko. Lakini tumefukuzwa, tumeambiwa tutoke juu tunapiga kelele. Tumeambiwa tunapiga kelele tutoke. Sasa tutanini? Tutaenda huko kwingine kutao. Unasikia? Acha nionyeshe tuko wapi. Naona mali tuko. Nani amaiona simba in person? Huku ndio tuko. Sijui jina ni gani by the way. Huku ndio tuko. Ah, sidi mmesema tuko mbele. Inaitwaje? Si nimwambia niko Masai Mara, ni Mara ya. Si ndio hiyo? Ulikuwa unafikiri na kudanganya. Hapo ndio tuko, lakini tunatolewa juu ya kelele. Ameharibu pesa nyingi. Peleka kwa mambo. Tuko poa? Ameharibu pesa nyingi. Good morning. Ama sahii ni lunch time jamani. Na mimi nasalimia wadosi good morning. Kusimpi itaniua. Kusimpi itaniua. Jennifer bado wanatuzoom.
Walai.
Sijui, hebu angalia na simu yako. Wanazoom.
Kata simu. Naya tusiwa.
Tumbo, tuseme hizo nyama nyama za tumbo zinaweza ficha hiyo njia ya kwenda huko ndani. Mshenzi mbwa wewe, takataka wewe, ghasia mwanamke. Eti wewe unakuja kuongea ati unajiona wewe ni mrembo. Mrembo wapi? Eti kwa sababu uliambiwa na mzee Tupatupa uvue suruali. Si amekudharau. Mzee Tupatupa amechoka kukula sukuma, ameona wewe ndo dustbin yake. Wewe umekuja umetangaza ananitaka, ananitaka kwa uzuri gani uliokuwa nao? Tuanzie hapo. Mkorogo umejaa. Kwanza leteni ule mguu wake tuli screenshot. Ule venye umechomeka, unakaa kama chapati ya kuungua. Chapati yenye ambayo imepikwa bila mafuta na imeungua.
Ni hapo.
Nileteni huo mguu wake by the way. Huo mguu nani ali screenshot? Leteni ule mguu wa Nyakwar ule wa kuoza.
Ndio hizo.
Ah, wanani wa Jennifer, not Nyakwar. Lete Chemu nitafute huo mguu. Ule mguu aliuanika ule. Ule ulichomeka na salfa. Mshenzi.
Wapi?
Alafu akakuja akairuka akasema tena simu yake, yani aliogopa.
Ilikuwa wapi?
Uko kwa shooting star. Eti alikata miguu yake. Mtu aliamsha mguu live.
Akasema ati ilikuwa jokes, ati ilikuwa content.
Oh. Aliamsha mguu hivi tu.
Mwenzake ilibidi amchome vizuri, amchomeke ndo achomeke ndo afanane.
Hebu nitoe huyu yellow man hapa.
Ah, ah.
Ati eti anakuja kutuongelesha. Muone vile anakaa kitomboi fulani.
Waone washamba wawili.
Kwanza wewe ni hermaphrodite. Wewe hata una nyege za kike.
Yaani ushaisikia Dumb and Dumber ndio hawa.
Ndio maana Steve aliona unamtoma.
Tiffy na Nyakwar.
Mimi kama Nyakwar hajanitaja simtaji. Nataka kudeal na hii takataka inaitwa Jennifer.
Yaani hawa wanaitwa Dumb and Dumber. Enda utafute hiyo movie Chemu, ni movie by the way inaitwa Dumb and Dumber. Yaani mjinga na mjinga mwenzake.
Kiki, unaenda kuweka glue kwa wig?
Ah, Alisema anaenda anashukwa nini, anashukwa malines. Alafu ata nini tu wig. Atavaa wig.
Siku hizi kuna hizo messages zinakwambia mtu akikuwa top gifter, top contributor, you can engage with top contributor. Ukifinya go inakwambia lili at lele lele, glad to have you here. Unaituma.
Oh, okay.
Inakwambia kabisa mwenye ambaye ni top contributor.
Unajua mimi nataka kuona mtu huu mwenye anasemanga wengine ni wanono. Nataka mumwangalie 360. Si point fingers kama kidole chako chenyewe ndio hicho.
Utachambwa wewe shauri zako.
Mi sijali auntie.
Umeamua wo.
Kiwachana kwani cha watatupeleka wapi? Tuko hapa na wakuje na jioni wako invited wakuje birthday.
Lakini ngojeni niulize swali. Ngojeni niulize, wakuje birthday, si wanapendanga vya bwenyenye wakose kukuja waone.
Yeah, yeah.
Niulize nani huyu namesake huyu Nina, kwani tulimfanya nini? Akimwona World ako live anaendaga, lakini huku kwetu akuja anasema oh, sijui watoto wagonjwa, oh, sijui nini. Kama nataka kutoka timu yenu atuambie, tumsindikize, tumfanyie party.
Alipita hapa akatusalamia.
Kama ni juu issues unajua. Kama ni juu unajua wanapelekananga na Nyambu. Lakini si hajai fanya hivyo hata kama wanapelekana na Nyambu, hajaanza kupelekana na Nyambu sahi.
Nitamuuliza kama ni Nyambu anamsumbua, nije nimsomee Nyambu.
Sidhani Nyambu because hajaanzana sahi.
Muulize labda. Hata sikuwa nimerealize.
Ama ni Nyambu inaweza
Mi nilichukulia venye alisema watoto ni wagonjwa nikaimagine ah, maybe wanajaribu kusumbua.
Lakini watoto wagonjwa, lakini daily huwa yuko kwa world.
yeah, ujiko.
Wanakuanga wako dunia yao.
Labda anaona sisi hatumpeleki vizuri.
Poa sana mso. Ndio hiyo sababu sasa ndo anatusema.
Sema nilianguka. Unanisikia?
Eh, wakitucharamba wakuja wajione hapo.
Lakini chifu leo una nini?
SDA choir.
Kuna vita.
Natafutie wimbo ya SDA.
Hebu tafuta ile wamevaa tule tushoti wakienda Mombasa.
Umeshinda kusema si hata umeshinda kusema si Nyakwar lakini yeye amekwama hapo.
Tifi, tafuta ile wamelad Mombasa na ni na short na boot na socks.
Ona mwenye anaitana mnono muone. Anakaa kama amefinyiliwa ndani kama bed.
Tafute ile Nyakwara ameland Mombasa, amevaa short, amevaa sneakers na socks na ako Mombasa.
Poa mzuri.
Ona hizo kofia sizipendi. Hizo kofia tu ni za nini? Za washambule.
Ajui kuvaa kofia kama dem. Unajua anti dem uvangi kofia iende juu, unaelewa kama ya chali, unaingizanga kofia iingie ndani ya forehead yako kidem. Wanajaribu kuwa magangster lakini it's not cooperating.
Alafu unajua walipokuja Mombasa walinunua kigodoro
Uoni? Anajaribu hiyo luku.
ya kigangsta.
Anaenda hapa kikastad.
Kwani umonange anakaa stadi mwenyewe ana matako, hana hips broaden.
Ana.
Hi Angela. Ndo namwambia Bia kamwambia Tifi akatae, tumemwambia Tifi amwache amekataa, sasa tutadu na yeye ndo host, sisi watupangii mtu.
Nasema hawa ndio wachokozi, sisi ni wachokozi. Mi msinipange. Mi nasema kila mtu ako hapa ako free kuongea kenye anataka.
Nasikia ti hatuwezi mpanga.
Eh. So mi hata mi comment usinipange usinipange.
Nakwambia huyu anatamani matako makubwa, lakini wapi, ana kigodoro haswa. Haya, kuna siku
Lakini kwa nini anavaa vigodoro akigai?
alikuja akakionyesha live, ndo nimemwambia akicheza mvua ikinyesha ataanza kunuka kama mwea.
Ni hiyo amevaa.
Ona kigodoro
Ah.
Mi naomba Nyakware siku moja mdanganya mpate mafuta ya kupaka matako, alafu moja linone moja.
Ona.
Alishona kitenge kiushamba.
Sasa ni nini hii alishona, Mungu wangu?
Walipatiwa style moja. Kila mtu I think akakata material yake. Hey.
Sasa ile ni dude gani ameweka huko chini?
SDA choir.
Hey, huyu mtoto ni SD. Alikuja kuchanukia TikTok.
Tena nimekwambia washamba wawili. Alafu wanajiona wajanja kushinda kila mtu.
Alikuja kuchanukia TikTok. Aende atafute nyumba kubwa kwanza ndo ani address. Hebu angalia hiyo kiti ingine imeshikana hiyo kiti ingine. So please guys.
Ngoja, unataka kuniambia ameweka hiyo kateni na shine hivyo na akaeka na kateni ya yellow na shears ya white na kiti ya brown
Na kapeti ya blue sijui.
na carpet ni ya blue. Shit, sikuwa nimeona.
Alafu angalia nini hiyo throwing pillows.
Sutomwa na kichwa
Angalia hizo pillows za kuweka mgongoni.
hazimatch na nini. Shit, kwani ameweka hizo rangi zote?
Wewe.
Ah, nasema na sisi tunawachamba tunawachamba.
Tiffany, huu umepiga filter ama inakaa hivyo hivyo kabisa?
Ni yeye ameweka hivyo filter. Acha niangalie kama iko na any filter. Acha niangalie kwa enhance.
Hai, hizo rangi zote kwa nyumba.
Ah, kila kitu iko zero kiki.
Ai. Mazeka layo zote hizi.
Imagine unaweka blue, unaweka brown, unaweka black, yellow.
Alafu mama
Unaekaje yellow na blue na brown?
Hai.
Hiyo tu yellow, blue na brown.
niliambiwa na mtu hata sitaki kumsema ni nani.
Alafu hiyo curtain nyingine iko na black na kitu kama gold ina shine.
Niliambiwa na mtu, niliambiwanga na mtu ako na mabakabaka. Yaani uso wake hauambatani. So lazima atumie filter ndo ukuwe even. Angalia kama kuna picha hajapiga bila filter mniambie.
Mm-mm.
Ametumia filter mpaka nyasi zikarudi yellow. Unaweza fikiri ni wakati wa kiangazi.
Ah! Eh, hivyo ndo wanataka. Tunawachambua pole pole tu, pole pole tu. Ah, najua sasa hivi wamerukaruka hata ile breakfast wamekula. Wewe ni mrembo. Sasa hebu angalia, akavaa hii dress na kofia
Ai,
na akabebesha na akabeba na hii bag.
unapata mchukulie kiboko tumchape.
Ona, na akabeba na hiyo handbag.
Ona hiyo bag hata nikipewa bure sichukui.
Nikimuita mshamba nimekosea, na najua akavata na sport shoes.
Hii ni bag ya aina gani? Ukizoom hiyo bagi vizuri imeandikwa Lorenzo.
Huyu niko na curtain kama hizo zake, lakini nitatupa yangu.
Ni Prada.
Wasikia? Ukizoom hiyo handbag imeandikwa Lorenzo. Hata Lorenzo ni nani?
Ndio mwenzake.
Uko na nini kiki yake?
Waitia watu chibonge.
Nimesema ni to curtain.
Tunywele tulikuwa tumemkaza wewe.
Wameru ndo wanapenda hizo curtains ama ukituambia pia uko na hizo curtains.
Lakini anti, na mimi nasema ukweli, there's no way you'll put a blue carpet, kiti ni za brown, curtain moja ni ya yellow, hiyo nyingine ni black and gold.
Kwani jamani, sinakuanga nazo.
How many colors are those? 5 colors already.
Kwani hata wewe mwenyewe ukimuona ni mtu wa aina, uliona bathroom yake vile inakaa dirty guy, alafu imagine anaoga na sabuni ya kipande. Aliulizwa na Nyako, hizi ni enzi za kuoga na sabuni ya kipande, akaambiwa ni sabuni ya mkorogo. Bathroom ni chafu chafu chafu. Nikikuonyesha bathroom yangu utafikiri mimi nakaa Ulaya. Umbwa.
Mi nimesema usiite watu wanono na uko na cellulite kwa mguu.
Ati wewe ndo unaniaddress.
Mi nimesema.
Ni curtain nzuri.
Nimekuambia utufikishe ile siku wakiland Mombasa,
Iko wapi? Ilikuwa mwezi gani?
ile siku wakienda kwa waka. Nyakware amevaa sneakers na socks. Eh, Mwingine ako na bomba jacket, yaani nakwambia wako funny.
Nimekwambia wanakaanga hiyo movie inaitwa Dumb and Dumber. Unajua Dumb and Dumber? Ah ah. Ni kama hiyo, hebu niangalilie kwa
Weka weka kwanza, mimi namtaka huyo Jennifer, huyo pajasuse, mlete hapa.
nini tafute.
Huyu anakaa kama ambaye ni malnutritious, amekula wanaume wote, amejaza laana nyota biashara yake. Wewe yako mbona ilikushinda? The only thing unajua ni mboro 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 na kuiba wanaume watu kwa inbox. Takataka wewe.
Tabia mbaya sana. Tunataka mwanaume wa mtu akujenge, akufungulie biashara. Bibi yake hata hajamaliza kufungua biashara zake, wewe unataka uingize kwa hesabu ya boma ya watu.
Imagine
Ati wewe ushapeleka paka proposal ya Wines and Spirits kwa bwana ya mtu.
huyo nakwambia, imagine
Hizo ni vitu hata kama wanawake wanafanyanga kwa siri, hawatakangi ijulikane. Unafanyanga kwa na hata ukiulizwa una deny deny futi 10.
mtu anaenda kwa waganga ni mtu wa kuniongelesha shuali.
Ati nyota waka, biashara waka, mapenzi waka. Yani
Si uende uambie huyo. Hi Tim Tapa, thank you darling.
thank you, thank you Tip Tap. Thank you.
Siende ambie mganga amuongezee matako umbwa yeye. Mi nitaongea na mtu mwenye ambaye alienda kati ya uboo na mganga, mganga mwenye ambaye hatajui kuoga, jui atakunywa mavuzi.
Imagine unaenda kukula kwa nyumba ya matope ya mganga yenye imejaa matakataka kwa kitanda.
Ambiwa, nimeambiwa mganga anamwambia eti lazima niingize dawa na kichwa cha mboo, alafu nafungua miguu, hata ndo unakuja kuni address mbwa wewe, yaani wewe.
Unaenda kuambia mganga ati akuwakishie nyota. Kwani hujiamini kama mwanamke?
Aki msilenge pale alisema, aliambia Jennifer, aliambia ulisikia ile siku alikuwa kwa Boscan. Nyakwara alisema, Jennifer alisema yeye hapatangi wanaume akipata sijui wanaenda, hakuna mwanaume anakaa.
Wanamuacha.
Yes, wanamwacha. Imagine nani Nyakwara aliopen up kwa Boscan akasema so yeye alikuwa anaenda kupewa apewe mwanaume ambaye atamsaidia, apatangi wanaume.
Sasa kama
Imagine
Aibu na venye anakwambia hapa
mtu
wanaume ni watu wa kwenda kutafuta kwa waganga, wanaume wenye kiki
ako na rangi.
sasa mtu anaye
ukisimama. Kiki hata wewe uko salon, ukitoka hivi nje unapigiwa binja.
Alafu Tiki, the fact that ni beshte yako anasema kitu kama hiyo mbele ya watu.
Hmm? Hmm?
Oh, rafiki zingine ni za kishetani. Unafikiria wasichana wawili ni marafiki?
sasa mtu mwenyewe anakojoa chirrrr, alafu saa hiyo samabani yako kwa kitanda anamgojea, haoshi na maji, anaenda anapanda kwa kitanda, si ataachwa tu.
Itafuta
Sijui walisemanga ananuka ama kuna mmoja mwenye sijui alipata ugonjwa ama ni nini.
Alisema ae infection kwa sababu ni yule anapangusa mavi badala ya kupeleka nyuma kwa matako, analeta mbele huku kwa kuma. Akienda kufungua hivi kuma yake yatokota chuku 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 chuku, kwa sababu mavi imechanganyikana na sehemu za siri za mbele.
Akagonjeka mpaka akaenda hospitalini kumeza dawa.
Hata mali safi anasemanga ananukaga paka makwapa, ile jasho kali
Ako na jasho ya wanaume.
kali, ajui hata kuoga vizuri, ananuka mavi. Mavi imechanganyikana na mikojo. Ai, ah, ah.
kuona vile Jason alimwacha aki alimaliza
Jamani, wacha mimi niende Mama Ngina kwa ODM.
kijana wenyewe huyu.
Unaenda kwa meeting ya ODM? Hey, ati sikuelewi. Unataka kujoin ODM?
ODM na bado wanaenda.
Kama ni mtu hajui siasa, ni mimi hapa. Mimi hata msini count kwa siasa hata siku moja.
Mi naenda pale kutafuta wadosi, naenda kutafuta mashuga dadi, si hawa masamabani wa TikTok hawana kitu.
Sasa inakuwaje sugar mami anatafuta sugar daddy? Na huyu ulishajideclare
Mi naenda kutafuta sugar daddy.
nataka sugar baby.
Mitali we uko huko, ulienda, umeenda, iko kwa TV hata watu watakula keki uko huko. Hebu njoo tuonyeshe, panda panda utuonyeshe tu nyuma vile kuna kaa, nimekuvuruta.
Kumbe ndio maana warembo wameenda huko wote. Kumbe wanaenda kutafuta wababa.
Warembo wameenda huko kutafuta mananio masponsa. Unajua unaweza enda huko ukakuwa spotted, unasikia ka bodyguard kanakwambia, what's your name? My name is Penina. Okay, chukua hii namba, umeambiwa na mheshimiwa fulani upige ikifika jioni, sawa? Unajua hivyo ndo watu wanakuwa spotted.
Sasa nisikia hawa hasira yao imefika wapi?
Ai, au si ni kuturn tu kamera eti uko na boss. Kwani boss anazuia uturn kamera?
Tu una, kwani ngoja nikuulize, kwani sisi tunataka nini? Sisi tunataka tu kukuona kama uko kwa venue, that's it. We mrongo bwana, acha kutudanganya.
Hayuko huko.
Hayuko. Sisi tuna Mitali nani anajua sura yako?
Hadi Mitali kumbe we ni muongo.
Kumbe utakuwa muongo siku ya Jumamosi, siku ya Sabato.
Eh.
Muongo. Kumbe utakuwa muongo siku ya Sabato. Haya.
Anti, uliona picha za Kanyari na mtoto wake?
Niliona.
Huyo mbaba ana misando huyo mtoto.
Unajua Kanyari is illiterate, eh? Hajui kama kufanya vile ni vibaya. He's very illiterate man. Unaona hata
That's really.
Anashikaje watoto wake venye anashikanga wale mademu wenye anakuanga nao hapo kwa nyumba.
hana
Imagine unashika mtoto wako kiuno.
Unajua kusoma ni kitu muhimu sana. Kitu inaitwa moral behavior. Hajui moral behavior ni gani. Ndio maana unaona ana act as if
Alafu unajua jana anti, jana tulisikiza ile interview ya 5 years ago ya Betty Bayo. Wa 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 wa, si ameanika Kanyari. Unajua hiyo nini? Hiyo interview iko 970K viewers na imetrend after amepass. Na kwambia sahii labda hata ishafika 1 million. Anapeana historia ya Kanyari vile alimnyanyasa. That man is a devil. Hata nashangaa akitisha hao watoto. Imagine mtoto alikuwa anaishi ushago, amelelewa na mama ya Betty na Kanyari akiwa na mali. Alafu sahii anajifanya vile anawapenda.
Imagine ako na hiyo pesa zote na nyumba.
watoto tu watafutiwe si wako na mapassports, they do, waende wakakae tu huko nini
Sikwambia nimeona nani jana ni jana niliona Tasha amepost video wakiwa kwa advocate.
Kae na Eti wakiwa wapi?
Tash, unajua Tash alikuwa anataka, walikuwa wako kwa process ya kuchukua wale watoto, but now kwa sababu haijaivana na God ni kama hajakubali. Mimi kwa mtazamo wangu watoto wakae tu na nyanya yao, kama baba yao yoyote anataka kuwaona waende wawaone, lakini for now hata Tasha sipewe hao watoto,
Uko sure Ivana? Ilivana akina wakasaini na Betty. Nasikia ilishaivana Natasha ako na papers. Sijui kama ni ukweli.
Bado walikuwa kwa process.
Oh.
Ndio nadhani ndio wanamaliza because niliona hiyo
Unajua kama Kanyari alikuwa bado hajakubali,
sijui inaitwa what advocate nini. Huyo sasa huyo
unajua kabla Kanyari pia hajakubali, unajua ni ngumu.
Alafu kuna video nani akisema huyo Sky Kanyari is the dad, lakini Tash amewapea the real happiness.
Si ndio mimi nasema,
nani alisema hivyo? Sky.
mimi kama Penina Kimeru Mwakio nasema hivi, hawa watoto wakae na nyanya yao, hata Tasha asipatie watoto juu mama yao hayupo around. Period.
Wanaume ni wanaume.
Sasa watakaa na nani ama waende kwa nyanya yao Steto?
Tunasema wakae na nyanyao. Watoto wako na wanaweza kaa US.
Nyanya yao Steto.
Si wanaweza kaa.
Hayuko Kenya. Mm.
Si watafutie papers waende.
Nani na huyo Shiro wakae na Shiro basi.
Wako under age.
Shiro si family member.
Wa
Hawa watoto wakae na nyanyao, period.
ya watoto wameachwa kwa situation tricky, kuachiwa baba kama Kanyari, baba anaishi na watu 100 kwa nyumba. Wa
Alafu Tash nanio Sky haisikubali. Sky uzuri ana akili na unajua wakiamua kwenda kotini Sky ndo ataamua anataka ka. Jamani, unaona mabuyu hiyo imejaza mate mdomoni tena. Tash ndo atasema nani, not Tash, Tash baba yao akambo. Sky ndo atasema mwenye anataka kukaa naye. Because wao watoto ni wakubwa, wako wana exposure.
Yeah.
Unaona? So wao ndo wataamua. Lakini mimi nilikuwa naomba akae na nyanyao.
Ni wakubwa sana sasa wanaweza decide penye wanataka kukaa kwanza especially.
Ule nini tu ndo atadecide brother yake. Because brother yake bado ni mdogo. Lakini Kanyari, Kanyari we ni donor tu, we ni kama tu sperm donor basi. Unajua Kanyari na hizo pesa zake zote angejienroll shule, angetoa ujinga mwingi sana. Lakini amejaza ujinga sana. Mithali we ni muongo. Sasa ungekuwa hata umepost picha. Si ungekuwa umepost picha ukiwa huko. Picha zako ni za vishundu tu za matako. Kwanza unaenda huko wewe vile uko na weupe na uko na mwili. Unaweza pata sponsor. Alafu jipeleke Pride Inn. Madem nakwambia wamejaa sahii Mombasa kutoka Friday, kutoka Thursday. Wajua watu walianza kushuka Thursday. Thursday, Friday, Saturday. Akiniko ama nimehang. Hello? Hello?
Eh?
Yaani mmenyamaza kama ya mtu hapa.
Ah, kidogo nilikuwa na mimi nilikuwa naongea huku nyuma kidogo tu.
Nilikuwa nasema nini? Wasichana, sema wasichana wametengeneza pesa. By the way, Mombasa imejaa nyinyi watu. Fisheries hakuna, ma Airbnb pu zimejaa. Ma Airbnb zimejaa, mahoteli yamejaa. Beach kesho. Ui, kesho ni ile siku ya watu kutiwa vidole. Watu wanaja kutoka last week weekends.
Ushafungana auntie yako ulitiwa kidole lini? Si ulifungana?
Eh? Eti?
Wewe si ushafungana?
Eh? Ah ah. Ile kudinywa vidole like wabara, unajua nyinyi mkikuja Mombasa si mnaendanga Pirates. Si mnaendanga public beach. Alafu mnapewa zile floater, alafu mnaambia na wale mabeach boy wawafundishe kuswim.
Yeah,
Anakuvuruta, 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 anakuhakikisha amekupeleka kwa maji mengi.
Anakuingiza huko deep mali ya ujui. Si washainifanya hivyo. Wanakuingiza huko kwa maji mob.
Ushatiwa kidole wewe.
Ah, sikutiwa. Ilichukua mbio. Alafu nilikuwa nafikiria ni Msamaria mwema ananisaidia.
Ehe.
Nilikuwa nafikiri Msamaria mwema ananifunza kuswim. Kumbe hey.
Eh, eh. Alafu Si tuambie kisanga kilikuwaje, mtumie
Jamani, usikii mtoto wangu anapiga nduru.
Analia.
Si amefurahi, ameona mamake.
Mlikuwa umemwacha peke yake?
Oh,
Ah, paka kike tupatie hicho kisanga. Nakwambia hapo hapo ndo watu wanakojolea hanimani. Unaenda unajifanya unaenda kubadilisha nguo huko. Alafu unakojoa hapo hapo chrrr, si ni mchanga ule na wameweka mawe. Unakojoa. Unakojoa chrrr, 'cause choo ziko hapa juu na wewe uko huko chini. Unakojoa. Alafu wanakupatia floaters. So wewe si ni uko so excited you want to ogelea, you are new. Then wanakuvuruta njoo. Usinipeleke ndani. Ah, si niko na wewe amba. Twende. Unavurutwa, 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 unavurutwa. Nakwambia unafikishwa pale katikati. Mimi nakwambia nilikuwa na boyfriend basi, akawa amenipeleka beach. Unajua mimi sipendagi kwenda beach. So nikasema nikachukua floater. Nikaenda nikapatana na huyo beach boy akaniambia njoo, njoo nakwambia huyo boyfriend aliniacha. That was the end of me and the boyfriend. I swear sikufanya chochote. Kumbe alini spot nikiwa na huyo chali huko, ati ananifundisha kuoga. Unajua most of them what they do wakikupeleka huko deep, either wakutie vidole ama wakuingize mboro, ama ukikataa na kuvuruta chini unazama. So unavurutwa kwa na huwezi piga nduru, kwa sababu kupiga nduru nani atakusikia? Hakuna. Anakwambia vua suruali, alafu wao wanajua kulenga juu wamezoea maji, wanajua kulenga mahali kuma iko pwa inaingia, anafanya haraka haraka, chua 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 chua. Ni wajinga, unajua wale ni watu hawajasoma. Alafu wao wanasemanga eti hata mtu akiwa na ukimwi huwezi shikwa na ukimwi kwa maji ya chumvi. That is their mentality by the way. We, mimi chali yangu alinionaga mi hata sikufanya anything. Mi baadaye najua kuogelea, msinione hivi. Nikamwambia mimi hata sikuwa nafundishwa kuogelea, alikuwa ananiambia tu story. Yaani ni wale wanakufuata mpaka unamwambia haya, nimetosheka, we toka, niache, lakini anakuganda. Nakwambia nilitoka ufuoni na haya, rudi kwa huyo mwana. Ai, hivyo ndo tuliachana na huyo mwanaume by the way kitambo, lakini kitambo. Hizi story by the way zimekuwa kitambo mpaka saa hizi ziko. Sasa saa hii beach huwa imejaa. Juzi nilikuwa beach. Juzi nilikuwa neighbor wa Pirates. So ni the same same. So unajua beach ni beach. Beach kwanza hizi along nini? Hizi Pirates zinashare na inaitwangaje hii? Kuna ingine sijui inaitwaje hapo. Mahoteli zimefuatana. Ukienda mbele Yules, ukienda mbele White Sands ndo inanga watu by the way, because White Sands inachungwa. So ukitaka kuogelea vizuri unaenda White Sands. Siku hizi ni beach ni moja. Sasa watu wanatembea na group, wana swim in grouping, hakuna kuachana cause wanaogopa. Alafu beach imejaa.
Hebu auntie sema beach zote hizo public apart from nini? Apart from private.
Public si hizo unaanzia hapo Pirates, it's a public. Then kuna
Kuna Nyali, kuna ingine huko ni inaitwa
pub, hiyo si private, but most of the people they haipendwi sana kama vile Pirates. Unajua Pirates haina mawe, ile iko na mawe. Hiyo ni Nyali Beach. Alafu kuna
huko ndio karibu ni nini?
watu wameanzaga kwenda huko kwa sababu hainanga watu wengi, but bado inayo. But we iko na nini? Ina mashaza. Mashaza ni mawe. Yale yanakata, yako kama kisu. Ukikanyaga hivi unasikia shwa, alafu maji ni ya chumvi. We unasikia utamu. Unatoka hapo hata hutaki maji tena. Alafu pia kuna wale wadudu ukikanyaga paire hiyo nini Nyali Beach nayo ukikanyaga hivi kuna wadudu wengine wanaitwanga si jellyfish. Jellyfish kuna wale jellyfish wadogo wadogo, si wale wakubwa. Wale wakubwa ni poison. Wale wadogo unawashwa, utawashwa.
Kwa ziwa haiswimiwigi na watu wengi, so hao wadudu wanakujanga mpaka hapo kwa ufuoni. Alafu pia kuna ile ukikanyaga hivi chini, kuna mdudu anadunga, anatoa zile spikes zake twa, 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 zinaingia kwa miguu. Yaani ukishatoka hapo urudi tena kwa hayo maji, unasikia chumvi. Alafu si ndo hiyo beach ndo nakwambia, hiyo beach ndo iko na hizo mazagazaga zote, hiyo beach ndo iko na hizo vidude zote hizo. Alafu ukienda nyumbani kwako kesho yake unaanza kusikia kujikuna ile utamu chungu, hizo vitu za black, unajua huwa ni miba imekuachia. Ukicheza nakwambia unaweza toka na kidonda, unachukuna huko kando, uko ready ready, unachukuna round. Ushasikia kujikuna hiyo tamu, alafu hizo vitu ziko hapo katikati, alafu wachukuna hivi kando kando, yak, so gross. Unachukuna unachukuna unachukuna, unajipaka mafuta ya taa, unaambia upakege mafuta ya taa kwa miguu, alafu ukijikuna hivi, alafu huwa inakudunga hapa kwa soft hapa hapa katikati hapa hapa kwa wayo hapa, si hapa kwa kisigino. Ukidunga hapa kwa kisigino hata usikii uchungu, wanajua kulenga hapa katikati. Unajikuna. Hiyo beach ndio iko na mavi. Unajua mtu anakunya hivi kwa maji hivi chubulu, maji na mavi inapanda juu ina float. Yak. Ndo mi siwezi swim kwa beach. Ah, niliachaga hizo story. Labda unipatie Pirates, unipatie nini? Unipatie kwaitwaje? Unipatie Pride Inn ama unipate Pride Inn ama unipate White Sands. Hiyo haina watu wengi, haina mavi. Yak. Ni vile tu unajua, acha nikwambie, Mungu ni wa ajabu because Mungu anajua kwa nini alifanya hiyo beach ikuwe na chumvi. Sinajuanga chumvi siku zote ni kama chumvi ni kama nini, jam killer, you know what germs, right? Walai, kama maji yangekuwa si ya chumvi, watu wengi wangekuwa contaminated because pirates everybody do is shit. Spams ziko hapo, mikojo, mavi, makozi. Nijikuti mimi kama sikuwa swim, hata swimming pool mtu nikatapika mimi. Naongea topic yenye kwa
Naona Nimeshuka kusupu.
Mm?
Nimeshuka tu line tuzuri.
Hebu tuonyeshe
Sasa mtaniona.
Black yak. Tuachane na topic. Yaani
Auntie, hebu stop.
Kama na mimi mtu anipata beach eti na swim. Hai, kwanza pia ile ya Mtwapa. Ya Mtwapa iko na zile majani majani. Iko na majani. Hey. Beach safi niliona ni ya nini? Sai sijui kama ni safi ama ni chafu. Ya Watamu na Malindi. Kwanza ya Malindi ni safi na Kilifi beach zao ni safi. Hizi zina mambo oh, nasikia kutapika.
Ati pirate kuna floating sperms. Sperms za nini?
Za kila mtu.
Za masamaki ama za watu?
Za watu.
Mi nilipenda Diani. Diani huko ndo kuna zile white, Diani si ndo kuna ile white beach, si ndio?
Mashoa.
Like sand clean.
Pia Diani.
Mi sijaienda Pirates.
Hata Malindi wao ni wasafi.
Nikienda Mombasa most of the time ninaendanga kwa private kwa hoteli na beach yake.
Kama saa hii ukienda Pirates imejaa. Pirates imejaa.
Mi huwa sielewi
Alafu hata mimi mwenyewe sipendi kuchongea Pirates. Labda wakati ule nilikuwa nikichonga, nilikuwa nachonga nikisikia kukojoa naenda zangu.
kwa nini watu wanakaa kwa maji wengi anti. Mi sielewangi. Mumejaa.
Tuko neat.
Hmm?
Oh,
Eh, haya hata mi nimeshukua hivyo Kiki, imagine.
umesongwa haraka.
Sana haki, hata nimeshtuka umadhem mpaka imebidi nimwambie ashuke mtoto wangu.
Nimeona vile amenishika vizuri.
Umerudi?
Nakwambia hata mimi nimesongwa hivyo, ninakaa mwanafunzi wa shule.
Wise
Mi hata siwezi onyesha nywele yangu, mnaweza nicheka. Nilinyoa upanki nikaeka dai.
tena uko na wazimu wewe. Kwa nini unashinda ukinyoa?
Mi siwezi songa, na nilikuwa nisonge hii rasta.
Nataka sasa niende town.
Unaenda town nikutume?
Ah, usinitume tafadhali, mi mwenyewe niko na uvivu hata vile tu, acha tu nilipe kawaida.
Mm?
Acha nilipe Uber juu sina nguvu ya kunini ya kwenda stage.
Sasa kama unalipa Uber si nikutume,
Alafu ukinituma
unanitumia hizo vitu nataka.
sasa, si unaona hapo ndio unanipea shinda anti. Imagine tena nitaenda stage.
Eh, nitakulipia Uber ya kurudi, nimejaa. Ngoja lakini angalie kama huyo mtu, kuna mtu kuna kitu anataka kufanya, nataka
Nimechomoka. Oh, kuna kitu nataka, hebu niambie kama nitaweza.
hebu ngoja nimuulize huyo mtu, nakuja guys.
Okay. Ati nimechomoka jamani, ndio maana sikuwa nataka kuwaonyesha, unanichamba. Nimechomoka haraka, unataka nikaa hapa ndio mnirekod.
We,
Hivi hebu nilipia eyebrows. Niona vile tusina tunywele.
hata mi sinanga eyebrows mingi, mi napakanga tu wanja, imagine. Ninakwambia hata mimi mwenyewe saizi Kiki ninakaa mwanafunzi wa class 8.
Imagine. Woo.
Nakaa mwanafunzi, nimeshuka leso zime designiwa tu kama hiyo yako. Sasa tunakaa school girl. Mimi nimesema nitakuwa nashukanga two lines, maanake mimi nimechoka na salon Kiki. Mi I think stories za kushuka nywele.
Ah, nikuje birthday hivyo ndio mnicheki. Let me try my wig on.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.